Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tumeona upendo wa Yesu na pia tumeona ni jinsi gani ambavyo sisi tunaitikia upendo huo. Leo tutaona upendo usiolipizwa.
Mm.
Upendo huu ni wa namna gani? Basi kabla hatujaanza tupate ombi. Asante Baba kwa kutufikisha hapa leo na kujifunza neno lako. Sema nasi, sema kupitia sisi tuweze kuona utukufu wako na kujifunza upendo wako. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Tumeona Yesu akimuuliza Petro, je, unanipenda? Hata wewe mtu akikuuliza leo mpenzi mtazamaji kwamba je, unanipenda? Wewe utaanzaje kujibu? Utaanza kusema kwamba labda huyu mtu mbona bado sijamfahamu vizuri, au huyu mtu mbona hajafanya kitu fulani, au vitu fulani havijafikiwa. Na tukaona hiyo kwenye somo la Jumapili kwamba hauna nini zaidi ya matarajio ambayo ni ya kuridhisha, kwamba hayo matarajio yasipokuwa ndani ya uwezo wako kuridhishwa, je, bado utampenda Mungu au bado utakuwa bado ume nini, unamchukia? Sio kumchukia, yani hujampenda Mungu. Sasa leo tutaona upendo ambao usiolipizwa. Tumeona kwamba tunajua neno la kulipiza ni kulipiza kisasi, sio?
Mm.
Kwamba Mungu ni mwingi wa hasira asiyelipiza kisasi. Hivi analipiza kisasi au alipizi kisasi? Kwa hiyo sasa katika kulipiza kuna kulipiza hiyo hasira kisasi, lakini tunaona kumbe na upendo pia una nini?
Mm.
Unalipizwa. Lakini hapa cha ajabu tunaona upendo ambao haulipizwi. Sasa je, unanipenda? Kama nisipolipiza huo upendo, yani unampenda mtu lakini unaona kama vile mbona kama anipendi sasa. Je, utaendelea kumpenda au utabaki uta nini? Hautampenda. Utabaki kwenye hali hiyo ya kutokumpenda huyo mtu. Tusomee Hosea 14 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Hosea 14 fungu la kwanza hadi la 4 nasema, E Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema. Na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yetu, kana kwamba ni ng'ombe. Ashuru hatatuokoa, hatutapanda farasi, wala hatutaiambia tena kazi ya mikono yetu, ninyi ndinyi miungu yetu. Maana kwako wewe wasio na baba hupata rehema. Mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha.
Amina. Tunakutana tena na fungu la kukariri hapo, limeguswa.
Mm.
Embo, kaka Nyusingo, tuambie kwa nini Hosea anagusiwa sana katika hili swala la upendo wa bila masharti?
Hosea anagusia kwenye yeye upendo ambao usio na masharti, kwa sababu Hosea alikuwa ni nabii kwanza. Anaambiwa akaoe mwanamke ambaye ni kahaba. Anasema enenda ukatoe mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana. Kwa hiyo tunaona yani Hosea, yani ilikuwa ni jambo gumu sana, unaambiwa ukamchukue mwanamke wa uzinzi, lakini ile alikuwa inaonyesha unconditional love, yani asikilize zile maumivu ambayo Mungu anasikiliza pale mtu anapofanya nini, anapotenda dhambi. Tunaona hata kwa mfano mwanzo tu wa uumbaji, Adamu analetewa mke anasema at least, si hata at least, binadamu anaanguka, lakini tunagundua kwamba Mungu ana moyo wa ukunjufu. Yaani kwa hizo zote hivi Mungu, yani ni binadamu anapoanguka. Kwa hiyo yani binadamu anapoanguka inamaanisha anatafuta the way yani ya kufanyaje, ya kumuokoa.
Ya kumrudisha.
Ndio maana kuna rehema. Yaani ingekuwa bila rehema binadamu angepotea kabisa. Na hii kisa cha Hosea Kisa cha Hosea ndio inatufundisha jinsi Mungu ambavyo anapenda ana asiyolipiza kisasi. Wewe kumbuka ndi Gomera alikuwaje yani. Kuna pasta mmoja alikujaga hapa akasema kwamba alikuwa amevuliwa uchi na anapigiwa mnada kabisa. Lakini huyo ndio ambaye anatakiwa nabii Hosea akamuoa. Lakini kimktadha zaidi ni kwamba anaonyesha maumivu ambayo Mungu anasikia pale mtu anapokumbuka.
Kwa hiyo Hosea tuambie kaka Henry hapo.
Naam.
Kwa nini Hosea?
Na hiki kitabu cha Hosea, Mungu alimchagua Hosea ili kuweza kudhihirisha kile ambacho alikusudia tujifunze. Na ndio maana somo la leo linasema upendo usiofanyaje?
Usiolipizwa.
Maana kwamba haulipi kisasi, haurudishi. Maana kwamba unaikubali kama jinsi ilivyo. Na ndio maana kwenye fungu la 14 anatuambia kwamba ametupenda kwa moyo mkunjufu. Yaani moyo uliofanyaje? Ulionyoka. Na ndio maana ukirejea kwenye kitabu cha Hosea, kitabu cha Hosea hiki kinazungumziwa yaani ni ule uhusiano unaonyesha kama uhusiano wa mke na mume. Alafu mwanaume anaonekana kwamba ni mtu ambaye ni mwaminifu. Alafu mwanamke anaonekana ni mtu ambaye sio mwaminifu kwenye ndoa. Manake anatoka nje, lakini bado stili huyu mwanaume anafanyaje? Anaendelea kumpenda. Anaendelea kudhihirisha ule upendo wake wa mwanzo licha ya kwamba anatoka, na ndio hicho anacho Mungu anachotufundisha. Na ukirejea kwenye maswali tuliyoyasoma wakati tunasoma utangulizi, ni swali moja linaweza kwamba je, sisi tunaweza kupenda kama Mungu? Maana kwamba yaani ule upendo wa Mungu usiokuwa na masharti, usiokuwa na condition, kwamba na sisi je tunaweza wa kuudhihirisha? Maana ukiangalia katika kipengele hiki katika somo hili tunaonyeshwa ni kwamba Mungu upendo wake anaudhihirisha kwa kupitia kitabu cha Hosea. Ukisoma kitabu chote utaona jinsi ambavyo wana wa Israeli walikuwa wanakwenda wanaanguka, lakini Mungu anafanya jitihada za kufanyaje? Za kuwarudisha. Wanatengeneza masanamu, wanaabudu miungu mingine, lakini Mungu anaona ule wivu, lakini stili bado anawatafuta. Sio ule wivu wa kuangamiza. Maana kama leo ukiangalia kwenye matukio ya mambo ya ndoa, mtu akishamfumania mke wake, hizo wengine wanachinja, wanaua na kadhalika na vitu vingine, na ni wachache. Japokuwa mimi kuna wengine nimewashuhudia ambao wamefumania wake zao na mpaka leo wanaishi vizuri kwa upendo na hakuna nini maugomvi. Ni kwamba Mungu ajaribu kutufundisha kwa kupitia Hosea kuonyesha kwamba Mungu na yeye anatuvumilia sisi licha ya dhambi alizozifanya kana kwamba ni ovu kiasi gani, lakini bado Mungu anatuvumilia. Asante.
Asante. Unajua ukifikiria kahaba ni mtu ambaye anajali unachompatia na kazi anayoifanya. Lakini sasa ukifikiria mtu kama huyo amechukuliwa kama mke, ni kwamba kazi anayoifanya haihusianishi na upendo Kwa hiyo yeye anaweza bado akafanya hiyo kazi kwako na akafanya pia na mtu mwingine.
kabisa.
Sasa kufikiria hicho kwanza, yani kwa mwanaume au hata watu ambao wameoana, inawezekana ni kitu cha inaweza ikampa mtu hata matatizo ya akili.
Watu wanajiua na kujiua.
Lakini tunaona sasa, fikiria sasa kwa Yesu, yani sisi ndo tulivyo. Hata wewe mpenzi mtazamaji, hebu tujiulize ni mara ngapi ambapo njia, yani umetanga mbali na Kristo, yani umetanga mbali na Mungu kiasi kwamba hata wewe mwenyewe ukitazama hivi, mimi na Mungu tuko wapi, hata ujui aliko, inabidi uanze kutafuta upya kila saa kila saa. Sasa huu ndo upendo ambao tunaona ndo Yesu ana nini anauonyesha kupitia Hosea kwamba ni upendo ambao haulipizwi.
Haulipizwi, ya.
Yaani hata ukisema ulipizwe inawezekana ni kwa kiasi kidogo sana au hakuna kabisa kulipizwa. Kaka Method, hebu tuambie ni kitu gani tunaweza tukachukua hapa?
Nilikuwa na tafakari hapa. Unajua Hosea kwa huyu mwanamke ambaye kahaba aliyemchukua kama mke wake ilikuwa ni zaidi ya mara moja. Na mara ya mwisho ameigusia Nyasingo pale. Mara ya mwisho ndipo alimnunua kwa gharama kubwa zaidi kuliko zile za kwanza. Na hapa unaona namna ambavyo Mungu ametupenda. Mwisho unaona kwamba ameutoa uhai wa mwanae.
Ili tukimwamini tupate uzima wa milele. Yaani angalia jinsi Mungu anavyohangaika. Tumekwenda huku, tumemwacha, tumetanga mbali, lakini bado Mungu anatujali. Na hapa ni Hosea ndo anaonyeshwa vitu hivi, lakini ukirudi nyuma, Yeremia alionyeshwa vitu vingi, Ezekiel alionyeshwa vitu vingi. Kuna ibada za siri nyingi ambazo zilikuwa zikifanywa katika nyumba ya Israeli, lakini bado Mungu alibaki kuwa na upendo kwamba pamoja na huko mmetanga mbali, lakini hebu rudini, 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 nitawapokea. Unaona namna Mungu alivyo na upendo. Asante.
Asante. Umesema hivyo, umenikumbusha ile fungu anayosema midomo yao, sijui kwa midomo yao wananikiri, lakini mioyo yao iko mbali na mimi.
Iko mbali nami.
Sijui kama nimeisema vizuri. Kwa hiyo sasa fikiria, ni upendo ambao haulipizwi, lakini ukiulizwa leo unampenda Mungu, unasema ndio nampenda, lakini
Lakini ndani ya nafsi
ndani ya nafsi ni nani?
udhihirisho
Nikuache na swali hili mpenzi mtazamaji. Watu wengi hufikiri kwamba Mungu ni mtawala na hakimu aliye mbali na mkatili.
katili.
Je, taswira ya Mungu akidharauliwa na kuhuzunishwa kama mpenzi asiyerejeshewa mapenzi na mwenzi asiye mwaminifu inakusaidiaje kumwona Mungu kwa njia tofauti? Je, inabadilishaje jinsi unavyoona uhusiano wako na Mungu? Tafakari hilo. Njoo na majibu yako siku ya Sabato, na hata kesho unaweza ukaweka comment hapo chini kuhusu hili swali na hata maswali mengine yote unayouliza. Karibu sana na endelea kubarikiwa.
Amen.
Kaka Henry, tupatie ombi.
Tuombe. Asante Yesu kwa ajili ya somo la siku ya leo. Umeendelea kutufundisha kuhusu habari ya upendo. Endelea kutufundisha pamoja na mtazamaji wetu Baba, tuweze kuelewa vizuri kuhusu habari ya upendo wako. Neema yako na fadhili zako ziambatane pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina.
Amina.